Idadi ya msongamano wa wafungwa gerezani imeanza kupungua katika magereza mkoani Mbeya kutokana na utekelezaji wa mpango wa kuwajengea uwezo wafungwa namna ya kujiajiri wenyewe wakirudi uraiani. Mkuu wa Jeshi la Magereza mkoani Mbeya, Kamishna Msaidizi Julius Sangudi amemwambia mkuu wa mkoa wa Mbeya kuwa wanakusudia kuwajengea uwezo wa kujiajiri na kuachana na vitendo viovu wafungwa zaidi ya 400 kila mwaka. Lengo ni kupunguza msongamano wa wafungwa magerezani. Mwandishi wetu Wasia Cheo anayo taarifa kamili kutoka Mbeya.
Shirika la TechnoServe Tanzania kwa kushirikiana na Jeshi la Magereza mkoani Mbeya wanatekeleza mradi mkubwa wa kuwafundisha elimu ya ujasiriamali wafungwa mkoani humu. Lengo kubwa ni kuwa na Watanzania wasioweza kurudia maovu na kuwa chachu ya kupunguza idadi ya msongamano wa wafungwa magerezani nchini.
Kweli sasa hivi tunaona matunda kwamba msongamano unaendelea kupungua siku hadi siku, kwa sababu kila mtu sasa anajua jukumu lake, yeye katika kama ni mdau wa haki jinai afanye nini, afanye nini ili kuweza kuhakikisha kwamba kweli msongamano unaisha magerezani. Kuna kesi zingine ambazo zinaweza zikaisha haraka, kuna vifungo vingine ambavyo ni mbadala, kuna mambo mengine ambayo ni kesi ambayo inaweza ikaisha kwa kukutanisha jamii, kesi ikaisha kuliko kesi ambazo zingine hazifai hata kumpeleka mtu mahakamani na kumleta gerezani.
Akifunga mafunzo ya miezi 3 ya ujasiriamali kwa wafungwa takribani 23, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amesema yuko tayari kuungana na Jeshi la Magereza kuwawezesha wafungwa wasirudie kufanya maovu warudipo uraiani.
Mtu ukikaa gerezani ukitoka, wewe unao uwezo ukiwezeshwa kuwa mjasiriamali mzuri. Kama unajua kutengeneza viatu, umetoka na ujuzi, utapata workshop yako ya kutengeneza. Kama ulikuja hapo hujui kutengeneza sabuni, na ndio sabuni tunazotumia, ukitoka utajua kutengeneza sabuni zako. Kama ulikuwa hujui kutengeneza makochi ya mianzi mazuri, ukitoka hapa utatengeneza. Kwa hiyo niseme kwamba gerezani sasa ni sehemu ya kuwarekebisha watu, lakini wanao uwezo wa kutoka na ujuzi mbalimbali.
Mradi wa Stride unaotekelezwa na TechnoServe Tanzania kwa jamii mbalimbali nchini unatarajia kuwafikia wafungwa zaidi ya 400 mkoani Mbeya ili wakirudi uraiani wawe watu wema.
Hawa wafungwa wamefundishwa mafunzo ndani ya miezi 3, na katika mafunzo hayo wamefundishwa masomo kama 7. Wamefundishwa jinsi ya kujitambua wenyewe, jinsi gani wajitambue, kujua udhaifu wao, kujua sehemu ambako wana uwezo wa kufanya vitu ili baada ya kifungo chao waweze kuwa raia wema. Lakini tumewafundisha vile vile kuhusu jinsi ya kutumia fedha na kutunza fedha, jinsi ya kutafuta fedha. Lakini tumefundisha ujasiriamali, tumefundisha kilimo biashara, tumewafundisha jinsi ya kuajiriwa na kutunza ajira yako, lakini mwishoni tukamalizia na somo la mpango biashara.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Waseche wa TBC.